Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Nawakaribisheni sana wakulima ambao wana nafasi kubwa ya kulima na vile vile na wakulima ambao wana eneo dogo la kulima kwa maana ya kwamba wako mjini na mashamba maeneo walionayo wanayoishi yana nafasi ndogo, lakini katika eneo hilo hilo unaweza ukaja ukajifunza namna ambavyo unaweza ukalitumia vizuri zaidi ukazalisha mazao yanayoweza kukukimu kwa chakula na hata ukauza ukapata fedha za matumizi ya hapa na pale. Kama mnavyoona hapa kuna shamba, kuna bloko ndogo ya migomba na tuna mbegu mbalimbali ambazo zinazalisha kwa kiwango kikubwa. Ukija hapa unaweza ukajifunza namna ambavyo migomba inalimwa, hatua moja kutoka mgomba mmoja kwenda mgomba mwingine, na namna ambavyo unaweza ukautunza mgomba ukahakikisha kwamba unavuna kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa ujumla ni kwamba maonesho katika eneo letu la maonesho tumeligawanya katika sehemu kubwa mbili. Kuna eneo la mifugo, kuna eneo la kilimo. Eneo la kilimo tuna mazao mbalimbali na kwa kiasi kikubwa tuna ujumbe ambao unaweza kuweka katika makundi makubwa mawili, kwamba tuna ujumbe unaoonyesha kwamba unaweza ukawa na nafasi ndogo ukalima na ukazalisha, na hicho kitu utakachokizalisha kikakusaidia kubana matumizi ya mboga nyumbani. Kwa wale ambao wana eneo ambalo badala ya kupanda maua, basi tumeonyesha teknolojia ambayo unaweza ukapanda mazao mbalimbali yakasevu kama maua, lakini vile vile yakasevu kama mboga mboga na chakula na matunda ambayo unaweza ukayatumia kujikimu nyumbani. Sehemu nyingine, ujumbe mwingine mkubwa tulio nao hapa ni aina ya mazao tulioyalima. Hapa tumelima mazao ambayo yanalimwa kimkakati kwa ajili ya kupata matokeo fulani ya kiafya. Hapa tumelima mazao ambayo kwa kiasi kikubwa yana kinga, yanalinda mwili usizeeke haraka. Kuna karoti, kuna beetroot, kuna nyanya, kuna vitunguu swaumu, kuna binzari, kuna tangawizi, kuna mabilinganya na vitunguu. Lakini tuna eneo la pili kule kuna mifugo. Kwenye mifugo kule kuna samaki, kuna ndege, kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Na ndege, kuna ndege ambao ni species ambazo ni rare, ni chache sana duniani. Na tuna ndege wanaouzwa hadi shilingi milioni 2. Tuna mfugaji mmoja ambaye alikuwa anafuga ng'ombe wengi, lakini baada ya kujikita kwenye kufuga hawa ndege wa mapambo na mbwa, ameondoa wale ng'ombe, amebaki na mbwa, amebaki na ndege, kwa sababu ndege hawa wa mapambo, kuku wa mapambo, kwa sababu wanalipa zaidi. Kwa hiyo njoo ujifunze, unaweza ukapata ndege wale kwa gharama nafuu, kwa kununua mayai ukaenda ukatotolesha, na baada ya kutotolesha ukapata kuku ambao wana thamani kubwa sana duniani na baadaye watakusaidia katika kujikimu. Lakini vile vile kuna samaki, tumeonyesha samaki wa kwenye bwawa ambao wanatumika kwa chakula, lakini tumeonyesha tena samaki ambao wako kwenye aquarium, wale samaki wa mapambo. Unataka kupendezesha nyumbani kwako, watu wapate tiba ya mafikra. Unapokuwa umekaa sebuleni kwako, karibu kwenye banda letu, jifunze namna ya kufuga samaki wa mapambo, jifunze namna ya kufuga kuku wa mapambo. Karibuni sana, tunawakaribisha katika banda letu la Manispaa ya Morogoro.